Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hapo nchini Marekani wameweza kufanikiwa kutengeneza mfumo wa udhibiti wa mabomu ya anga, mabomu yale ambayo ilikuwa yakiwapa shida tangu hapo awali. Ni tunazungumzia mabomu ya hypersonic missile. Hapa tunazungumza mabomu yenye kasi ya zaidi ya sauti, yaani unakuta bomu linarushwa, spidi yake inayotembea ni zaidi ya kasi ya sauti. Sasa hili ilikuwa ni tishio kubwa sana kutokana na Urusi kuwa na mabomu hayo ya hypersonic na baadhi ya nchi nyinginezo duniani. Sasa kwa Marekani waliweza kutengeneza na kufanya utafiti wao wa muda mrefu na kuweza kutengeneza sasa hii inaitwa Dark Eagle kwa ajili ya kupambana ama kudhibiti mabomu yote ya hypersonic ambayo yamekuwa ni tishio sana kwa usalama wa Marekani pamoja na nchi nyingi duniani kwa sababu ya shida yake ya udhibiti, kwamba linapokuwa limerushwa sio rahisi kuweza kulidhibiti, yes, kwa kuweza kulitungua, na mara nyingi mabomu hayo ya hypersonic yamekuwa yakifikia target yake kila wakati. Kwa hiyo Marekani ameamua kuja na solution ya makombora ya hypersonic kwa kutengeneza mfumo wa Eagle ambao kiukweli ni mfumo hatari sana. Wacha tuone dunia inakwenda wapi, lakini hii yote ni kwa sababu nafikiri ya majibizano makali yanaendelea kati yake na Urusi, kwa sababu adui mkubwa wa Marekani kwa sasa ni Urusi ama Bwana Putin na China.